Niko katika ofisi ya kanda maalum ya Jeshi la Polisi Dar es Salaam, na vitu ambavyo unaviona mbele yangu ni vitu ambavyo vimekamatwa kutoka kwa wahalifu ambao wamekuwa wakiwaibia baadhi ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwawekea vilevi kwenye vinywaji na kwa njia mbalimbali. Na nimebahatika kuongea na kamanda wa kanda maalum Jumanne Muliro aweze kuniambia ni mbinu zipi ambazo wamegundua wahalifu wamekuwa wakizitumia.
Katika operesheni hii yapo makundi kadhaa yamekamatwa ya watuhumiwa, lakini wapo watu wawili ambao kazi yao wanawatongoza wanawake, halafu baadaye wanawawekea vilevi kwenye vinywaji au chakula, baadaye wanawadhalilisha kingono, wanawaibia simu, wanawaibia pesa, wanaibia laptop, wakati mwingine hata TV nyumbani, na wakati mwingine wanapata fursa hata ya kupata password na kuiba pesa zao. Watu hawa wamekuwa wakiwatishia wanawake mbalimbali ambao wamewafanyia vitendo hivyo kwamba wakiripoti kituo cha polisi wao watatoa zile picha zao za ngono. Huo ni miongoni mwa uhalifu mkubwa ambao Jeshi la Polisi Kanda Maalum haliwezi kuvumilia na halikubaliani nao. Tumewakamata na wengine tunaendelea kuwatafuta, tutawatia mbaroni na kuhakikisha kwamba wanashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria.
Labda kamanda, vitu ambavyo mmevikamata mpaka sasa.
Kama umeona kuna simu za watu mbalimbali zaidi ya 160 zenye thamani kubwa za kisasa, lakini laptop za kisasa umeziona zimekamatwa, TV zenye inchi kubwa za kisasa, lakini pia injini mbili za boti za kisasa zimekamatwa zenye thamani ya shilingi milioni 160.
Tunaelekea msimu wa mwisho wa mwaka, sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Wewe kama kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, neno lako ni lipi kwa wananchi na wakazi wa Dar es Salaam?
Wasiwe na wasiwasi. Mwezi Desemba kiusalama ni sawa na miezi mingine. Tumesema watakuwa salama, wasiwe na wasiwasi, shughuli zote zitaenda vizuri.